Kristo Yesu asifiwe sana. Nataka kukuambia wewe ambaye ni mwamini, uliyemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unajua tuko kwenye ufalme usiotikisika, ufalme wenye nguvu. Tunajua kuna ufalme wa giza, ufalme wa giza una mamlaka zake pia. Una wakuu wa anga, wakuu wa giza, kuna jeshi la mapepo wabaya. Na sisi tulioko ndani ya Kristo tuna malaika wanatutumikia, tunaye Roho wa Mungu, tuna jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunazo silaha na sisi za kumshinda ule mharibifu. Sasa watu wa Mungu ambao tuko kwenye ufalme usiotikisika, tukumbuke sisi pia tuna mila zetu na desturi zetu. Kabla hatujamjua Mungu, kule tulikotoka tulikuwa na mila, tulikuwa na desturi, tulikuwa na kasumba fulani, kasumba za kuongea uongo, kasumba za yani kuna familia nyingine wanakuaga na wake wengi, lakini yani kuna familia nyingine watu ni walevi kupindukia, watu ni wasema uongo kupindukia, yani watu wanafanya vitu, yani ni kasumba iko tu, yani umbea kwao ni kama kawaida, kitu cha kawaida. Yani ukisikia kaumbea usipoenda ukamwambia mtu, yani uoni raha. Yani kumsengenya mwingine ni kitu kama cha kawaida tu, yani ni kasumba fulani ilikuwepo. Tulikuwa tunachinja, tunaenda tunaongea makaburini, tunaenda tunaongea na wazee waliokufa, zilikuwa ni mambo ya desturi zetu na mila zetu. Lakini sasa tumemwamini Kristo, watu wa Mungu, inabidi tuchenji, inabidi tuchenji. Ni kweli Yesu Kristo aliamini culture, alichukuliana na watu na culture zao. Kuna mahali alienda akakutana na culture fulani akawachukulia, hakuwahukumu, lakini nia yake ilikuwa ni yeye kujipanda ndani ya maisha ya watu. Anasema mninywe na mnile. Na unapojaa neno, unapomjaa Kristo, sasa unabidi uenende sawasawa na kile Kristo anachosema. Kristo anasemaje? Kama anasema tupendane, kama anasema tuchukuliane, kama anasema tuwe na furaha, tuwe na amani, kama anasema tuvae mavazi ya kujistiri, kama anasema tuwe hivi, tuwe hivi, basi tuishi kama vile culture ya Yesu Kristo inavyosema. Mila zetu na desturi zetu sisi waaminio ni za namna gani? Mbona unachanganya mambo rafiki yangu? Mbona unachanganya mambo, unataka kukoroga, unachanganya mbaazi na choroko na maharage? Akitalika. Ni lazima basi tuliomwamini Kristo tutembee kama waamini, tutembee sawasawa na neno la Mungu, tutembee sawasawa na Mungu anavyotaka tuwe. Anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Sasa tuko ndani ya Kristo, lakini ni waongo wa kupindukia, ni wazizi wa kupindukia, ni walevi, ni wasengenyaji. Yani wewe kumrarua mtu ni dakika 0 tu. Sasa hatuna tofauti. Kwa hiyo hebu sisi tulioko kwenye culture ya Kristo Yesu tuliomwamini tuenende sawasawa na neno la Mungu linavyotufundisha, alafu mambo yatakuwa mepesi.